Bana, unaambiwa haishi mpaka iishe. Hii ina maana gani? Ni kile ambacho kinaendelea kunako mitandaoni kwa sasa, ambako Diamond amemjibu Mange atoa kauli kuhusu ujio wa kolabo yake na msanii Chris Brown. Kweli Diamond ni wa moto, tena ni mtoto mwingine kabisa, ni moto moto wa kuotea mbali. Sasa hii imekuwa vipi? Tunaona kwamba katika ufafanuzi wa kauli ya Diamond Platnumz kuhusu umakini katika kuchagua wimbo wa kushirikiana na msanii wa kimataifa, katika mahojiano maalumu na jarida maarufu la kimataifa la Billboard nchini Marekani, msanii na nyota kutoka Tanzania Diamond Platnumz aliweza kutoa kauli yake yenye uzito mkubwa kuhusu falsafa yake ya kisanii, hasa linapokuja suala la kushirikiana na wasanii wa kimataifa kama Chris Brown. Na kauli hiyo imeweza kuibua mjadala mpana kabisa kuhusu nidhamu, ubora na heshima katika sanaa ya muziki, huku ikionyesha namna ambavyo Diamond Platnumz analinda hadhi yake na ya muziki wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Bana, bwana mkubwa Diamond Platnumz anaanza kwa kusema kama si uamini wimbo basi siwezi kuutuma kwa msanii. Hii ni kauli iliyobeba falsafa ya msingi katika ubunifu lakini pia kujiamini. Kwa Diamond Platnumz si suala la kutuma tu wimbo kwa msanii mkubwa ili kupata umaarufu, bali ni kuhakikisha kuwa kazi anayoiwasilisha ina ubora, tena ubora wa hali ya juu, na inawakilisha vyema hadhi yake kama msanii. Hii inaonyesha kuwa yeye ni mbunifu anayejali sana maudhui, ubora wa sauti na athari ya kazi ya kwake kwa hadhira wa kimataifa. Sasa anaposema kama anajua anaweza kumtumia wimbo Chris Brown na Chris Brown anaweza kufanya, kwa nini nimtumie wimbo mbovu? Diamond alisisitiza na anasisitiza kuwa ushirikiano na wasanii wa kimataifa si jambo la mzaha. Anaelewa kuwa jina kama Chris Brown linabeba hadhi kubwa na hivyo ni lazima wimbo atakaoshirikiana nao uwe wa kiwango cha juu kabisa. Hii ni dalili ya heshima kwa msanii mwenzake, lakini pia ni njia ya kulinda nafasi yake katika soko la kimataifa. Bana, Diamond anaeleza lengo kwamba si kufanya wimbo mmoja tu bali kujenga uhusiano wa muda mrefu wa kisanii. Anasema lazima nipate wimbo mzuri wa kimataifa ili tukishirikiana tufikie malengo. Hii inafanya iwe rahisi zaidi kwa Chris Brown kuamini tena kufanya wimbo mwingine. Hii inaonyesha kuwa Diamond anafikiria mbele zaidi ya wimbo mmoja. Anataka kushirikiana mara kwa mara na wasanii wakubwa, na hilo linawezekana tu kama kazi ya kwanza itakuwa ya mafanikio makubwa. Uaminifu katika sanaa hujengwa kwa matokeo, si maneno jamani. Sasa katika sehemu nyingine ya kauli yake Diamond Platnumz anasema msanii mmoja anaweza kuwa na mtazamo fulani lakini mwingine asione. Kwa hiyo sisi kama wasanii tuheshimiane na tunaheshimiana sana. Hii inaonyesha kuwa licha ya tofauti za mitazamo, wasanii wanapaswa kuheshimiana. Diamond anatambua kuwa kila msanii ana ladha ya maono yake na hivyo ni muhimu kuwa na mawasiliano ya wazi kabisa na kuheshimu maamuzi ya kila upande. Hii ni falsafa ya ushirikiano wa kweli, kuelewana na kuheshimiana. Lakini pia kauli ya mwisho Diamond Platnumz ambayo ilizungumza inabeba onyo. Anasema ukimtumia mtu wimbo na hauja hit basi huenda asitake kufanya tena kazi na wewe. Hii ni kweli na ni halisia kabisa ya tasnia ya music kwamba wasanii wakubwa hawataki kuhusishwa na kazi zisizoleta matokeo kwa kweli. Kwa hiyo Diamond anasisitiza umuhimu wa kufanya kazi ya maandalizi, kuhakikisha kuwa wimbo unaotumwa ni bora na kuvutia na una nafasi ya kuwa hit. Hii ni njia ya kulinda heshima ya msanii na kuendeleza mahusiano ya muda mrefu ya kisanii. Kauli ya Diamond Platnumz si tu maelekezo ya jinsi anavyochagua nyimbo za kushirikiana na wasanii wakubwa wa kimataifa, bali ni somo kwa wasanii wote kutoka Afrika na dunia kwa ujumla, na inasisitiza cha kwanza, umuhimu wa kujiamini katika kazi zako. Lakini jambo lingine kuweka ubora mbele ya haraka ya kutafuta umaarufu. Lakini jambo la tatu ni kujenga uaminifu kwa muda mrefu kupitia kazi bora, na jambo la nne ni kuheshimu mitazamo ya wasanii wengine, bila kusahau jambo la tano ni kuepuka kushirikiana kwa mazoea bila maandalizi ya kina. Kwa Diamond Platnumz, kila ushirikiano ni fursa ya kuwakilisha Afrika kwa fahari, na kwa hilo hana nafasi ya makosa. Anaweka viwango vya juu si kwa ajili yake tu, bali kwa ajili ya muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Sasa bana mtazamaji, baada ya msanii Diamond kuzungumza hayo, mashabiki wamemvaa Mange moja kwa moja kwa kusema kuwa kauli hiyo ya Diamond imemlenga Mange moja kwa moja, maana wakati taarifa zinaenea mitandaoni kuwa Diamond anataka kufanya Collab na Chris Brown. Bana, ni kama Mange alimbeza fulani hivi kwa kusema kuwa Diamond hana uwezo wa kuimba na Chris Brown, lakini pia hata baadhi ya mashabiki ambao hawampendi Diamond walisema hivyo hivyo, pia kuwa Chris Brown ni level kubwa kuliko Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond hatakuwa na uwezo wa kuimba naye. Kwa hiyo Diamond amemdhalilisha Mange na anakwenda kumdhalilisha Mange very soon, kwamba kuna nyimbo soon itatoka ya kwake na Chris Brown inakuja. Sasa nini maoni ya kwako juu ya hili, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, kwa kile ambacho kimeendelea kwa upande wa Diamond Platnumz kuteka kama kumuumbua fulani hivi dada wa taifa? Hebu dondosha comment ya kwako hapo, tutaweza kupita nayo next video nzuri kabisa. I hope umeweza kuenjoy taarifa hii. Mwisho wa story hii, mwanzo wa story nyingine, uko sehemu sahihi mwanafamilia. Niendelee kukukumbusha kusubscribe, kucomment, kufollow, kushare, like, itakuwa inapendeza. Kwenye moja na mbili usisahau. Uko nami Official Rose D, TikTok pamoja na Facebook tunapatikana. Jina letu ni moja tu, Bio Media.